Naam, karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Jukwaa la KTN. Maswali ni mengi ambayo mmeyatuma. Harrison Kuyo akiwa Kisumu anasema asante kwa kazi nzuri, asante pia kwa kutazama. Mwingine anasema sijui ni usome huu ujumbe ama nisiusome. Anasema je, nyuki hupata haja kubwa na ndogo? Huyo ni Thompson Shida akiwa Kilifi. Wanapata? Nyinyi ni wafugaji?
Well,
Labda ndio hiyo tunakula.
Si hiyo mtu nayokula. Si tunakula.
Mimi ni David anasema mimi tatizo langu ni kwamba sina soko na ana asali lakini hana soko. Mtakuwa mkitueleza anaweza pata vipi. Jina langu ni Daniel Raria nikiwa Kitisuru. Nauliza Bwana Nzuki, mzinga moja ni pesa ngapi na namba zake za simu? Utatueleza namba zako za simu. Mzinga moja ni pesa ngapi?
Mzinga moja ni 9,000 na kuna ingine 10,000.
Hiyo kubwa.
Hii carbide yenye inaweza produce all these items.
Naam.
Yeah.
Naam, asante sana. Mwingine anauliza mimi ni mwanafunzi wa kilimo Taita, nataka kuuliza kuna tofauti ya stingless bee honey na sting bee honey?
Ndio ipo.
Ipi tofauti?
Tofauti ni kwa sababu hizi stingless bees ni kidogo na zinatembeanga kwa maua ile dogo dogo kabisa. Na asali yake ni tofauti kwa sababu hao nyuki wengine wanatembelea miti tofauti tofauti ambayo si haitembelewi na utu tudogo sana.
Albana Mutua anasema yuko Makueni, anasema asante sana kwa kipindi, mambo nayasoma, asante sana kwa ujumbe huo. Mwingine anasema mabingwa mko juu, nauliza ukitaka kuwa mfanyabiashara wa asali nyuki nitapata wapi? Huyu ni Conrad Rapando nikiwa Huruma.
Nyuki zipo kila mahali, ukiweka kama vile tulivyosema, ukiweka ile sega yake ile tumetengeneza wax foundation sheet, utaona nyuki zimetokelezea zenyewe na zitaingia kwa mziga wako, ikiwa mzigo wako ni mzinga ambao unafaa kwao, kwa sababu nyuki pia huchagua, hawaingiangi kwa kila mzinga. Ndio.
Na mwingine anauliza hawa nyuki kuna wakati ambapo huwa ni wakali sana. Je, hali hiyo ni dalili ya kuonyesha kwamba asali iko tayari?
Inaweza kuwa kwa sababu wanatetea mali yao ambayo wanajua pia binadamu ako na anahitaji ama mwingine anahitaji. Kwa hivyo saa ingine wanga wanachunga mali yao isikuje kuharibiwa na yeyote.
Naam, George K. Mureithi anasema anafurahia kipindi, anasema masomo kweli, naomba tupewe nambari za hao walimu, tutawapa nambari kabla ya kukamilisha kipindi. Chemais Korir Edwin anasema ndio kuna utofauti na unatofautisha kwa harufu. Lakini wewe Zubeda huwezi kutofautisha. Labda ni kweli, mimi sijui tofauti, mimi naenda dukani tu nanunua asali. Abraham Sitenei anasema kwa kweli kwangu mimi ni vigumu sana kutofautisha asali bandia na ile halali, hasa wakati unapoenda kununua, na ndipo tulikuwa tumefikia.
Yeah.
Je, mtu anatofautisha vipi? Kwa sababu mara nyingi naona mtu akienda dukani anasema sitaki ile nyeusi, ama nataka ile nyeusi, sitaki hii, sitaki ile ambayo iko na wax. Mtu anaweza kujua vipi tofauti?
Ukweli asali haiwezi kuwa rangi moja kwa sababu imetoka kwa maua tofauti tofauti, imetoka kwa sehemu ziko na mchanga na rotuba tofauti tofauti. Kwa hivyo haiwezi kuwa ni rangi moja. Ukiona asali iko rangi moja mwaka mzima, basi hapo unahitaji kufikiria hapa kuna maneno mtu anaweza kuwa anaweka rangi kwa asali yake. Lakini kwa haraka ile kujua asali kama ni mzuri ama ni haifai. Kuna vifaa tofauti tunatumia, lakini zile ziko haraka kutumia kwanza, wewe kama hii mashini iko hapa, hii iko hapa, hii refractometer. Hii ni mashini ni kandude very important. Hii tunawekanga tu drop moja ya asali hapa, alafu ukiangalia ndani inapaswa kuwa na moisture content ambaye ama maji yenye iko kwa asali inapaswa kuwa up to 19.3%.
Lakini sasa mkulima wa kawaida atatoa wapi kipimo?
Bas, hawakuangi nazo, lakini tunakuanga nazo. Mkulima wa kawaida akiwa field na anataka kujua asali kama inafaa, ni kufungua asali hivi na kuchukua glasi ya maji kama hii sasa vile niko nayo. Tukiweka hii asali inapaswa kuenda straight to the bottom of the glass. Ukiweka hii alafu itapakae hapa, unajua yenyewe chenye uko naye ni kitu ingine, si asali. Kama hii sasa ukiweka namna hii unaona inaenda straight to the bottom na ina settle hapo, si ndio? Hii hapa sasa imekaa hapo. Sasa hiyo kuna uwezekano mkubwa kwamba hiyo asali ni clean. Kitu ingine ya pili unaweza weka ni kuweka hiyo mche ya kiberiti, uweke ndani ya hiyo asali alafu upige, inapaswa kuwaka.
Unai dip kidogo hivi unatoa kisha
You dip, alafu
Unawakisha.
unawakisha.
unawakisha. Inapaswa kuwa ikiwa hiyo asali hapana mzuri imejaa maji ndani, basi ukiwakisha hivi hakuna kitu itakayoamini. Hakuna, si ni maji, si imekunywa maji. Asali imetengenezwa na nyuki ikiwa safi, na hivyo ndio tu wanavyoweza haraka kujua. Ikiwa wanataka kuangalia kama iko na shida zingine ndani, basi sasa you now start advancing, unatumia refractometer, unaweza pia kufanya analysis kwa laboratory, na hizo zote tunafanya.
Naam. Naam, na hii asali ambayo unaambiwa pia ni original, unanunua lakini unapata kwamba hii majimaji yanaelea juu, lakini kuna kitu kingine ambacho kinakwama kule chini. Sielewi ni nini. Inakuwa ni nini? Ni kwamba hiyo asali ina tatizo?
Yeah. Unaweza pata hiyo asali ni yenye ulikuwa unasikia mzee pale akisema wamechanganya na sukari ama mandizi. Ikiwa ni ile asali umetoa kwa lile mziga, ukatoa vizuri vile inapaswa itolewe, hiyo asali itakuwa ikifanya hivyo sababu ni ile original. But ikiwa ilichanganywa na zile vitu, there is some reaction. Let me call it that. So hiyo reaction inafika mahali, the more unaendelea kutumia ile asali, umetumia hii iko juu, chini na sediment.
Naam. Na kuna wakati mwingine ukishika hiyo asali unasikia ni kama ina chembe chembe ndani.
Ni kama changarawe.
Inakuwa ni nini?
Ila good honey, ni vizuri niseme, good honey inaweza kuturn solid. Inaweza kusolidify. Good honey, very clean pure honey inaweza kusolidify. Ikifikisha moisture content ya 15% inaanza kuturn solid. Lakini ukitaka kujua kama hii asali imesolidify ni mzuri ama ni mbaya, njia ni moja. Simamisha hiyo asali kwa warm water. Ikiwa ni asali mzuri, ina return back to its structure again, inakuwa liquid the way it is. Ikiwa basi si asali mzuri, utaona imetofautiana. Iko na sehemu inakaa fulani, iko na kisehemu kingine chini na ingine kando, inatenganika kabisa. Sasa hiyo naye ni asali binadamu amejitengenezea mahali fulani na anaiita asali.
Na ni vizuri umetaja hilo. Asali inaweza kuharibika kwa sababu unaponunua bidhaa yoyote madukani unaambiwa kwamba expiry date. Asali inaweza kuharibika.
Asali it can stay for more than 200 years bila kuharibika ikiwa ulivuna na ukaiweka vizuri. Lakini ikiwa asali iko na mashida mashida yake hujaiweka vizuri, kweli itaharibika. Sababu ina attract, unajua first of all ni hygroscopic, ina attract moisture content from the space.
Na naweza kuweka kwa fridge?
Hapana, hakuna haja ya kuweka, hakuna, usiweke kwa fridge asali.
Naam, na ulikuwa pia unatutajia bidhaa nyingine ambazo zinatokana na asali.
Ndio.
Kuna hizo dawa kwanza ambazo umesema ni vitamini hizo unapomeza. Kuna haja gani ya mimi kumeza hizi dawa?
Wacha Hizi tutaanza na hii. This is royal jelly. Tumefanya what we call dehydration. It's supposed to be liquid, a semi-solid substance, lakini we dehydrate it so that it is easy to handle. Now, this iko na three benefits kwa mwili ya binadamu. One, na hii ndio chakula ya queen bee mwenye anakuanga kwa mzinga. Ni mmoja tu yule malkia. Inasaidia kitu ya kwanza, the fertility. Ndio unaona queen bee anataganga kila siku 1800 to 2300 eggs every day for 5 years. That is high fertility level. Number two, inasaidia, it delays aging of the body cells. So if you don't want to age quickly, then the solution is found with the bees, and that is the royal jelly. That's why the queen bee is able to stay for all that long, and she is very active, and she is like any young bee in the hive. And the third one, it protects the body cells against infection by diseases like bacterial-oriented diseases and all these.
Kwa hivyo hii imetengenezwa na asali pia, ama hii inatengenezwa kando?
Hii imetengenezwa na nyuki, nyuki wenyewe.
Nyuki.
In fact, inatengenezangwa na glands zinaitwa royal jelly glands zenye ziko sehemu fulani ya nyuki. Ndizo zinatengenezanga na inakuanga specific chakula ya malkia peke yake kwa mzinga.
Kwa hivyo nyinyi sasa mnapovuna ile asali ndio mnatega hii kando.
Kuna wakati ule ambao tunavunanga hii royal jelly. Hii haikuangi part ya asali wakati tunapovuna. Ndio mafunzo ni muhimu. Hii inakuanga wakati wake na mavuno yake, njia ya kuvuna ni tofauti kabisa na njia zile zingine za kuvuna hizi products zile zingine. Hata hii unashika pollen.
Hii hapa.
Hii Ni tofauti, njia yake ya kuvuna ni tofauti. Hii ni ile sijui inaitwa nini na Kiswahili, but pollen. Nyuki zinabebanga na miguu yake. It comes from the male part of the flower. Na ndio unasikianga pollination kwa sababu inatoleangwa kwa male part, inapelekwa to the female part of the flower by the bees. So this is the source of proteins, vitamins and minerals for the bees. Actually, bees eat balanced diet because they take the pollen and they mix with honey to form what we call bee bread, and that's what they eat. Now, this is a carbohydrate, this is a minerals, vitamins, and proteins. So you can see they eat very well. And that's why they are very fit every time. We don't have obese ones. So, and then finally, we have the propolis.
Usijaribu kueleza kwa Kiswahili kidogo, kwa sababu yule mwananchi wangu anayetazama, mimi ni ulenga yule mwananchi wa kawaida.
Hebu nisaidie kutafsiri hii from pollen to Kiswahili leo. Sasa uchafuzi or something like that. Nafikiri inaitwa uchafuzi. Sasa hii uchafuzi inatolewa kwa sehemu zile za kiume za maua ya nyuki. Na hii ndio iko na
Protini.
protini, na ndio iko na minerals, na ndio iko na vitamins and also the oils, the flower oil. Really decent, chakula mzuri. Na ndio wanachanganya na asali, wanatengeneza ule mkate wa nyuki. Tunaitanga bee bread. Na huo mkate ndio nyuki zinakulanga. Na mzinga ule wa ile ingine haiwezi tofauti toa hii ya nyuki. Hii tunaitoanga na hii kifaa kidogo hiki. Zikijaribu kuingia kwa mzinga zinaacha hiyo uchafu, hiyo pollen outside. Na tunachukua hiyo tunakausha, alafu tuna print inakuwa hizi tablets.
Oh. Na hizi dawa, watazamaji wangu, unajua mimi nawapenda sana.
Yeah.
Sitaki wameze alafu kesho waseme Zubeidah wewe ndio ulisema tumeze.
Ndio. Ndio.
Hizi dawa zimeidhinishwa kwamba zinaweza kutumiwa
Ndio, zimeidhinishwa. Zimeidhinishwa na KEBS. Ziko sawa sawa na hizi tunavuna.
na zinauzwa madukani ama ni wale wanaofuga nyuki peke yake ndio?
Wafugaji nyuki ndio wanakuanga nazo. Wakati mwingi tunavunia clients wanazijua fresh garden pollen. Kwa hivyo tukiwapelekea hii tunawaambia rahisi, kwa sababu wengi wao ni wafugaji nyuki. Unaweka nyuki zinaacha hiyo pollen outside, then alafu una dry tu kwa jua, inakuwa sawa sawa. Vile unavyokula hii pollen si ati tu kukula hivi, mara mingi ni in the morning you take your glass with warm water, unaweka pollen kijiko moja na unaweka asali saa ingine, kwa sababu si tamu, ni protein. So unaweka ndimu ama unaweka ndimu na asali kidogo, unakoroga, hiyo ndio unakunywa.
Asali.
It cleans you in outside.
Na haijawekwa kemikali zozote. Kwa hivyo hata mkulima mwenyewe anaweza kujitengeneza mwenyewe.
Zero. Hii siku ni kuvuna tu kwa mzinga.
Unavuna, unakausha, unatumia.
Hapa hakuna kitu hapa imewekwa chochote, yote hii inatoka kwa nyuki directly the way it is. Kila kitu ikiwa namna hiyo.
Naam.
Ndio.
Na umesema dawa hizi mtu anameza wakati gani? Ama unaweza meza wakati wowote?
Wakati wowote ule unavyotarajia.
Iwapo hutaki kuzeeka. Labda ndio sababu watu walikuwa wanauliza watu wa Ukambani mbona hamzeeki, kwa sababu siri ndio hii sasa.
Well, hizi ndizo pengine
Kule hatutumii Blue Band.
hamna haja Blue Band.
Mkate unapaka hii na watoto wamezoea kukula hizi. Hataki Blue Band, Prestige nini, mpatie hii apake kwa mkate.
Unampatia asali. Kwa sababu hata yule mzee wetu pale alisema kwamba ukiwa na shida ya mifupa sijui inauma, sijui magoti yanauma, unatumia hii dawa, unatumia asali.
Na magoti.
Hiyo unatumia actually vile aliongea ni kwa sababu ya kuumwa na nyuki. Ile sumu, ile venom ya nyuki inasaidianga to control the rheumatism, hii magonjwa inakuanga huku magoti. Actually venom is harvested using these hives very easily na it's a very expensive product. Na hiyo inavunangwa hiyo sumu ya nyuki na inauzwa na ni bei ghali.
Naam. Kwa hivyo tumejifunza kuhusu jinsi ya kutambua ile asali bandia na ile ambayo ni halali, kwa sababu kuna watu labda wanakanywa kutumia sukari kule hospitalini mtu anaenda kununua asali hajui kwamba imewekwa sukari.
Ni kweli.
Kwa hivyo yale ambayo umetufunza ni muhimu, hata mimi mwenyewe nitaenda nyumbani nijaribu kujifunza.
Na pia kabla tumalize, uvunaji wa asali unapaswa kufanywa mchana.
Naam.
Ukifanya usiku huoni vizuri chenye unachovuna. Kuvuna hivyo mpaka unavaa nguo zenye unazo.
Naam.
Hii ukivaa complete ikiwa na ile, unaweza vuna asali yako mchana ukiona chenye unachovuna, kwa sababu ukivuna usiku huoni, na unatumia smoker kidogo ile tu ya kusaidia nyuki siache kuongea juu ya kuvita.
Ikiwa na hizi hapa. Na hii smoke inatengenezwa na nini?
Hii tu ni unachukua matawi hapo tu kwa shamba yako, unaweka ndani na smoke unaweka.
Oh, unaweka ndani.
Hii si ya kufukuza nyuki, ni ya kusaidia kukata ile communication, uzungumzaji katikati ya nyuki wasiplani kukuattack wewe.
Naam, na haya mavazi yanagharimu pesa ngapi kwa ufupi sana tukimaliza?
Hii mavazi ni 4,000 ikiwa pamoja na hii Kila kitu ikiwa pamoja mpaka hii.
Yote pamoja. Kila kitu pamoja. Na hiyo ya moshi pia ama hiyo ni kando?
Hii ya moshi ni kando, hii kazi yake ni hiyo tu. Yeah, ndio.
Naam, kwa ufupi sana tukimaliza, kwa hii kamera tueleze nambari za simu au mtandao ama ni wapi tunaweza kuwapata kwa wale watazamaji ambao wanataka zaidi labda kujifunza jinsi ya kutengeneza vitu hivi.
Namba ni 0731.
Ukiangalia hii kamera hapa.
0731 905 263.
905 263.
Yeah, na ingine ni 0706 349 748.
Hiyo pia wanakupata wewe kwa hiyo nambari.
Yeah.
Naam, iwapo mtazamaji una maswali ya zaidi ambayo ungependa kuwauliza wageni wetu, waelekezee maswali hayo kupitia nambari hizo za simu. Natumai lakini umejifunza, kwa sababu mimi mwenyewe nimejifunza mengi sana. Asanteni kwa muda wenu na kwa kusafiri kutoka Ukambani kuja kutufunza siri ya urembo. Umetufunza siri ya asali, umetufunza siri nyingi. Asanteni sana kwa muda wenu. Tunawatakia kila laheri mnaporudi kule kaunti ya Machakos, Kitui.
Karibu sana.
Mwasalimie Akwito.
Asante sana.
Watu wa kwetu si ni Akwito? Asante. Asante kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha taarifa za leo, tukielekezwa na Joan, wapiga picha, wanasa sauti, mafundi wa mitambo, mtayarishi wa kipindi mwenzangu Kristo, wanahabari wenzangu, kila mmoja ambaye ameshiriki kwa njia moja au nyingine, makao ukiwa kule Machakos, nasema shukrani za dhati. Tukutane kesho Mungu akitujalia. Nampisha sasa Ali Manzu kwa taarifa zaidi kwenye KTN Leo. Jina langu ni Zubeidah Koome, uwe na usiku mwema, kwa heri.